Nimekuja ama special appearance ama chochote, performance or whatever. So niko hapa kwa sababu hiyo tu.
Ukiwa kama mhusika wa ngoma ya Jibebe, kuna kundi moja ambao unaonekana mnalisupport sana kwenye mitandao ya kijamii, nyie kama ndo wahusika wakubwa. Hilo kundi.
Ukiangalia Instagram page yangu mimi sina kundi ambao nimeliposti kwa sababu yetu kabla kupigia promo labda lishinde. So mimi nafikiri tusubiri tuone nani ataibuka mshindi siku ya leo basi. Yeah.
Lakini hata hivyo ni kwamba wakiposti Wasafi moja kwa moja hata kupitia chaneli yao ni kwamba na wewe pia unahusika kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo inakuhusu na wewe pia. Hilo hapo unaliwekaje sawa?
Nafikiri makundi yote ambayo wanapostiwa tumeposti watu wote au watu wote wanaposti kwa makundi yote kwa kufanya hii promotion ya Jibebe. So, lakini hamna, sijui kama kuna msanii yote ambaye ameposti kundi moja tu kwa kuwafanyia hapa promotion washinde, mimi sijaona.
Okay, tuzungumzie Lava Lava kama Lava Lava. Baada ya ngoma ya Jibebe, tutegemee kuona kitu gani?
Bana, ngoma na mashine inaachia soon kama sio Jumatano Ijumaa. Yeah man.
Machine.
Mashine kali sana.
Maanisha nini kwenye mashine?
Bana, ngoma kali alafu ina mabadiliko na vitu vingi sana kwenye hiyo nyimbo. So mimi nafikiri watu wakae tayari, wakae mkao kula, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Ngoma ya Jibebe kuna kipindi aligusiwa Tekno, aligusiwa Davido, kahisi itakuwa ni remix. Na kweli Diamond akasema kwamba itakuwa ni remix. Unaachia new release kabla ya remix.
Mimi nafikiri kila kitu kiko kwenye mipango. Unajua management yetu sisi inavyoamua iko sahihi. Kwa hiyo watakachosema naweza akastopisha collab, yani nyimbo yangu akatoa remix ama hiyo remix inaweza ikakanseliwa pia tukaendelea mambo mengine. So kila kitu kinaweza ku happen.
Ni maua ya Mbosso. Unajua Wahindi wanapotembea lazima wawe na maua. Haya ni maua yangu.
Oh yeah.
Unataka nikupunguzie? Nawasikiliza.
Inamaanisha nini? Kwa sababu tu kwa Diamond ya kwamba anabadilisha badilisha, wewe umeamua kuwaleta wote kwa wakati mmoja.
Mimi nimeamua kutembea na mahodari, hao wote ni mahodari wa ndio maana nimekuja nao leo Live Squad.
Oh yeah. Sawa. Nilizungumza na Officialini akasema alikucheck. Ulimcheki ashiriki kwenye video yako.
Ndio.
Sasa tunataka kufahamu ulizingatia kitu gani nje ya kuwa Officialini mtu wa karibu sana upande wa WCB.
Malipo kama mfanyakazi, maana pale tulikuwa tuko kwenye biashara. Kwa hiyo nilizingatia malipo la kwanza. La pili pia tulikuwa ni sehemu ya kazi, kwa tulifanya kazi. Sidhani kama kulikuwa na mambo mengi. Kikubwa ilikuwa ni kufanya kazi.
Okay. Na akasema kwamba ikiwezekana kama watamhitaji watu wote wa WCB, yeye yuko tayari kufanya video. Yes. Sasa tuzungumzie kile ambacho kinaonekana sasa hivi. Mbosso umekuwa ni mtu wa kuachia ngoma nyingi ndani ya muda mfupi sana. Hatujajua lengo lako kubwa hasa ni nini?
Wewe ndio unaona mimi naachia nyimbo nyingi, lakini ukienda kuangalia kwenye Instagram yangu kuna watu wana complain nachukua muda mrefu. Sasa sijui ije nimsikilizege nani sasa. Mwingine anasema nachukua muda mrefu kwa wimbo, lakini anatoa nyimbo nyingi haraka.
Oh yeah.
Okay, Mbosso, hebu tuambie mahusiano yako na Queen Darleen yakoje?
Ni dada yangu yule.
Tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi.
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Darleen. Ni dada yangu afu namheshimu. Naomba usimvunjie heshima tafadhali.
Okay,
Mbosso ni mtu ambaye anaonekana out tuseme
Yaani uko mbele poa, tulia basi mwanangu.
Mwanangu tulia.
scandals. Kitu gani ambacho kinakusababisha ujikinge au ujiweke mbali kabisa na hizi mambo? Kwa sababu tunajua Wasafi mara leo nasikia huyu yuko na hivi hivi na hivi. Scandals zimekuwa nyingi sana Wasafi tofauti na wewe.
Ukiona hivyo labda kiki hazijanifuata. Mara nyingi kiki ndo zinamfuata mtu.
Okay.
Kwa ukiona zimetokea kiki ujue kiki imenifuata mimi hapa.
Sawa, tumeona wewe ni msanii pekee wa WCB uliyotokea kwenye video ya Wewe ni msanii pekee uliyotokea kwenye video ya Katika.
Naam. Oh yeah.
Nini kilitokea wenzako hawajawepo?
Kwa sababu mimi nilikuwa niko location, tulikuwa tunashoot Jibebe. Lava Lava yeye aliwahi kurudi, alikuwa na show Tanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebaki na Diamond kule. Ndio maana tukaweza kushoot Katika.
Ilikuwa Bongo.
Yeah, no, iko South Africa.
Okay, ndio kipindi ambacho umeshoot video yako hii.
Tulikuwa tumeenda kushoot Jibebe.
Mbosso, kuna rumors ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi unafanya kazi kwa spidi sana kwa sababu muda sasa hivi ni muda wako kabisa, nataka kumfunika ili una make things clear.
Kwa bosi tuongee, maana wengi wewe hao. Mimi napanda dawa na kuweka.
Hamna kitu ambacho huwa najisikia vibaya mara kwa mara kama nikiona nashindanishwa na ASLAY. Mimi ASLAY ni brother yangu. Isitoshe, mimi nimeanza mziki kama solo artist na miezi 9 tu sikosei mpaka leo. Nimeanza Januari. ASLAY kaanza 2011. Kwa hiyo ni mkubwa sana kwangu. Mimi bado mchanga mno. Yaani ukinifananisha naye manake unamvunjia heshima yake, na mimi sipendi kumuona mnamvunjia heshima. Yeye ni mkubwa sana, alianza kufanya solo artist tangu 2012 huko. Akaja kwenye bendi hadi sasa hivi anaendelea kufanya solo. Mimi nimeanza mwezi wa kwanza mwaka huu mwezi wa 9, nina miezi 9 kweli nitashindana na mtu wa miaka 5 6. Msimvunjie heshima yake.
Kwa hiyo tutauliza, inamaanisha tunazungumzia ushindani kwenye muziki, kulinganisha uwezo kati ya msanii.
Mimi sishindani na mtu kwenye muziki wangu.
Mimi nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Okay, juzi tuliongea na ESMA. ESMA anasema kwamba wewe ni mtu pekee ambaye unamshawishi sana kuingia kwenye muziki.
Napendaga mara nyingi huwa tunaimbiana mimi na ESMA, ni mshikaji wangu, maana nyinyi hamnaga dogo nyinyi. Tunawajua nyinyi wenye mic nyingi. Ni mshikaji wangu, ni sister yangu na mheshimu. Pia alishawahi kuwa sehemu ya mavazi, alikuwa ananivalisha awali kwenye duka lake pale. Kwa hiyo tulishazoeana, kwa najua uwezo wake, anaimba sana ESMA.
Oh yeah.
Sana.
Management ushaona kama ina dalili za kumfikiria?
Ah, sasa hilo liko nje ya uwezo wangu. Naomba niingie ndani.
Oh yeah. Okay.
Asanteni sana.